Alimshindia vita na dubu na simba, akawa ameendelea kumtafakari, akawa ameendelea kumtafakari. Ukisoma Zaburi utaona namna alikuwa anashughulika. Alikuwa anaambia nafsi yake, nafsi yangu, wewe usiangalie hayo mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya mambo usiangalie, mwangalie yeye. Jeshi likijipanga kupigana, moyo wangu usiogope. Vita vikitokea, hata hapo tumaini, neno moja tu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Alipofika pale, yeye hakutaka kusikiliza hata siku, yani hata session inayofuata. Bwana asifiwe. Wao walikuwa wanaenda, yani inawezekana wanaenda na daftari zao. Wakae pale wamsikilize, laana na watukana, wanajua laana zote. Kuna watu hapo wanajua matatizo mengi ya maisha yao. Haleluya.
Amen.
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 Na wameshawasimulia watu wengi sana matatizo walionayo. Wameshatafakari sana matatizo walionayo. Kumbe kwa kufanya vile wamejihakikishia kwa asilimia zote ya kwamba hawatatoka kwenye hayo matatizo. Amina.
Amen.
Lakini Mungu ashukuriwe. Ingawaje tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Hata kama ulijijengea ngome toka unazaliwa, unajitaja kwenye kundi fulani, lakini uko uweza katika neno la Mungu kuangusha ngome, kuteka nyara fikra, kuangusha mawazo, kupatiliza uasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaelewa ile neno ninalosema, ni kuangusha ngome, kuteka nyara fikra, kuangusha mawazo na kila kitu kiinuacho juu ya elimu ya Kristo. Amen. Kwa kumbe hizi ngome zenyewe zinashindana na nini? Elimu ya Kristo. Hizo fikra zinashindana na nini? Elimu ya Kristo. Hayo mawazo yanashindana na nini? Elimu ya Kristo. Na anasema na kila kitu. Na viko vitu vingine mbalimbali. Inawezekana pengine maumivu fulani. Amen. Inawezekana hayo maumivu yanashindana na ukweli fulani ambao Mungu amekwambia. Inawezekana labda pengine hiyo tabia inashindana na ukweli fulani ambao Mungu amekwambia. Inawezekana labda mfuko wako unashindana na ukweli fulani Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amesema na kila kitu kinachojaribu kuinuka juu ya elimu ya Kristo. Kama elimu ya Kristo iko hapa, vyote vinapaswa kuanzia hapo kwenda chini. Amen. Kinachoenda juu ya pale, hiki nataka kuanza kutawala kinyume na kweli ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Silaha za vita vyetu zina uwezo katika nani? Mungu. Pale akasema, lakini pia na kupatiliza uasi wote. Uasi ni nini? Chochote kinachoenda vile vingine vinajaribu kuleta kukupatia kama jibu, yani vinaenda juu ya elimu ya Kristo. Lakini uasi ni ile ambayo inapotosha kweli. Amen. Inachepusha kweli. Inakufanya uende tofauti na kweli. Inasema nenda kulia, yeye anasema nenda kushoto. Haleluya. Anasema usile tunda, anasema kula. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Nasema kimbieni zinaa, anasema hapana, mimi na hekima, mimi naweza, najua namna ya kustahimili. Najua mimi sio rahisi sana kwa Mungu, kwa sababu najua mimi ni mtu wa kiroho sana. Naweza kuomba, naweza. Kama wewe ni wa kiroho kuliko Daudi, jaribu kufanya hiyo kazi. Haleluya. Na Mungu wa Sulemani alikuwa akianza kuabudisha hapa, hakuna mtu anasimama. Yaani wingu linashuka uwepo, mtu ainuki pale alipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini anainuka kwenye huo uwepo, ameenda kwenye kifua cha mdada wa Kimisri, ameshia kuabudu ni sanaa, na baadaye akasema mambo yote ni ubatili na kujulisha upepo. Kimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiona ya kwamba unasema hamna, mimi na hamna shida, mimi mbona mimi tunaongea tu. Yaani kama umeweza kupata hiyo hekima, unajua ni nini? Umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hekima yake ni nini? Kimbia. Basi. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Wewe Daudi fikiria.
Mtu wa uweponi kiasi gani? Unajua haikuwa mbali hapo nyuma, alikuwa anamsifu Mungu mpaka nguo zinadondoka. Haleluya. Mpaka nguo zinadondoka, anamsifu Mungu, sifu Mungu kweli kweli. Kabla ya hapo, kwa ujasiri kabisa amemwangusha Goliathi. Haleluya.
Amen.
Lakini wenzake wako vitani, yeye anasema mimi na relax. Wewe nani ndo kwambia? Amemwona dada anaoga, anasema na shida, mimi naangalia tu. Naangalia tu yani. Mimi sina shida, naangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kufikiri kama hajawahi kujua kama kuna Mungu duniani sasa. Yuko wapi yule alikuwa anampiga Goliathi mpaka anaanguka? Yuko wapi yule ambaye alikuwa anasifu mpaka nguo zinadondoka? Yuko wapi yule ambaye anaacha kwenda kugawana nyara ili akae uweponi mwa Mungu? Anaanza kukokota mke wa mtu na kumuingiza nyumbani kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubaliane na uongo. Kama siku za leo kuna uongo mwingi sana. Si uongo, si boyfriend, si girlfriend, nani amekudanganya? Ni mzinzi friend. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usidanganyike. Amen.
Amen.
Ni kweli nikwambie. Yaani hamna mtu akikwambia si boyfriend. Wewe ujue pale kwa nyuma yake amesema kahaba friend. Amebadilisha tu, yana kuficha tu kaneno fulani. Haleluya.
Amen.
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 Na usije ukarubunika. Usije ukarubunika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikubaliane na uongo kwenye eneo lolote. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu. Usikubaliane na uongo wote. Unamkumbuka Yusufu? Alisema nini? Si Mungu alikuwa pamoja naye pale ndani, si na akawa ameinuliwa kabisa akawajua vyote. Akasema nini? Hamna shida. Hamna shida. Na kustahimili mbele yake kufanya. Alifanya vipi? Yeye alifanyaje? Ndio basi. Yaani yeye alikimbia akasema kama wataniua sawa, lakini niwe nimekimbia. Kama nitafungwa sawa, lakini niwe nimekimbia. Nitaaibika sawa, lakini niwe nimeshakimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kufanya ufanyeje? Kimbia. Kitakachotokea baada ya kukimbia hicho hicho, lakini huo umekimbia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Usidanganyike. Unamkumbuka yule msichana anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtoto wa Daudi yule. Ambaye nani? Tamari. Tamari yeye hakuwa mwovu. Alikuwa mdada mwema kabisa. Kutoka ndani ya moyo akasikia, sasa huyu kaka uko naye kabisa, anapenda kwangu. Mimi mtu wa mbinguni, baba yetu mmoja. Na anaumwa. Mimi mbona niende nikamsaidie? Kwa upendo tu. Ndio kilichotokea. Ameambiwa kaka yake anaumwa. Ni kaka yake kabisa, baba yao huyu mmoja. Amina.
Amen.
Walikuwa wanatofautiana mama, baba huyu mmoja. Anamweleza ana shida. Ana shida kweli. Una huruma. Mimi niletee chakula mimi nashika mkononi mimi nakula mimi. Napata mke. Unaweza una huruma kuliko Mungu. Mungu akisema kimbia usijifanye una huruma, wewe kimbia. Hamna huruma hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kadada kale kakajua kwamba ndo kanena kwa huruma kabisa. Kaka, wewe. Oh, okay. Mimi mtu wa kuhurumia kwa sababu lakini nasogea. Hapa nasogea tena. Dada kwa moyo kwa mbaya kama. Haleluya. Amina.
Amen.
Hakuwa mbaya, ila alikuwa mjinga. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mtakatifu lakini ukiwa mjinga na utakatifu wako hauna maana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo alikuja alitupatia akili. Amina. Sio tu kwamba alitutakasa, alitutakasa dhambi akatupa na akili. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tuna akili ya Kristo ya kuitumia kwenye maisha haya maeneo mbalimbali. Usiache akili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameenda tu pale. Sogea tena. Sogea mpaka huko. Hapana kaka, hapana. Malado. Imezidiwa. Sogeza. Akasogea. Alipoona amesogea jirani, akamrukia. Anamwambia, sasa mbona unanifanyia ubaya hivi? Si ungeongea na baba tu. Inakuwaje tena? Anajaa Akalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikafungua mlango wa uharibifu kabisa katika ile nyumba ambayo ilikuwa na utukufu wa Mungu ndani. Haleluya.
Amen.
Vikaanza fitina na yani mavurugu yakaanza pale. Dada ndio kule kimetokea. Imebakwa. Na wengine wakaanza kampeni na wenyewe. Hapana. Yeah, wao walifanya kikao cha kubaka, tunafanya kikao cha kuua. Bwana asifiwe. Si ndio inakuwa vile vile. Yeye mwenyewe alienda baada ya hapo anaanza kusema mimi na mimi kikao. Ndio. Vikao vyote vinafanyikaga na watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Usiingie kwenye hayo mambo, usikubaliane na huo. Haleluya.
Amen.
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 Yaani wewe fanya tu kama walisema kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Yaani ni Mungu ataniokoa mwenyewe. Lakini hata siponiokoa acha mimi nife hivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Watu wanajitetea, unajua huo ni uongo. Haleluya.
Amen.
Mmoja aliniambia nini? Akasema ya kwamba unajua nilipigia simu tulimhudumia hata kule. Yuko moja ya kanisa, moja ya makanisa ambayo yako ya Shining Light kule Tanga. Akanipigia. Sasa mchungaji, unajua najua wamesema ya kwamba mtu kama atakuwa akichelewa kuolewa atakuwa anaumwa, atapata magonjwa fulani mabaya sana. Umeshaanza kuloga wewe. Akasema wamenishauri tu nizae. Nikamwambia ilitokea mara moja tu ikatokea tena. Mtu kuzaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hao wenzako wanataka kukuandaa kwa ajili ya kwenda jehanamu. Yaani wanamaanisha uwe mzinzi, hawajamaanisha kwamba uzae, utazaa. Kuzaa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ilitokea mara moja, haitatokea tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukijifanya una imani, hautaweza kuwa na imani ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ilitokea mara moja tu. Wewe ukisema ya kwamba mimi sijui ni ya nani. Unajua ni kama uliyekubuu. Haleluya. Na mimi nimezaa tu, maana yake wewe tayari umejiidhinishia kwamba wewe ni kahaba uliyekubuu. Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halafu unajua watu wanaitaga hizo eti bahati mbaya. Bahati mbaya ukapata mimba. Inawezekana kweli. Yaani unaweza kupita hivi kwamba umeshapata mimba. Ona akili sawa sawa na wafanya watu wote kama vile ndo. Sio moja ulianza kutuma kama message sio langu laki. Uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tuko baadaye unakuja kutuambia wewe mwenyewe umeondoka na miguu yako umeinuka unatembea kwa miguu hivi unasema bahati mbaya. Bahati mbaya kweli. Usikubaliane na uongo mtoto wa Mungu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Ukitaka kuheshimiwa na Mungu, ukitaka kuheshimiwa na malaika, ukitaka kuheshimiwa na watakatifu, ukitaka kuheshimiwa hata na wapagani, kaa sawa sawa katika kweli. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Bwana asifiwe. Kweli nasema tu kweli, hata watu wa duniani wenyewe waovu tu, si? Lakini wakimwona mtu ana mtoto na baba yake hajulikani, lazima walokole nyinyi. Mbona watoto hawana baba? Wametoka wapi?
Haleluya. Amen. Wanatuuliza. Mimi napata kama maswali. Mimi nasema walokole. Wana watoto wanakuwa hawana baba. Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wapagani wanaweza kuona, unaweza Mungu anaonaje? Anaona, oh, mwanangu kweli nilikuwa naona kabisa ya kwamba utaishia kuaibika tu. Hata mimi nashukuru kwamba ulitumia mbinu. Unaweza Mungu anafanya vipi? Ha? Unafikiria vipi? Lazima uwe umelogwa. Amen.
Amen.
Nasema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Nimezaliwa na Mungu.
Nimezaliwa na Mungu.
Nina asili ya Mungu.
Nina asili ya Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba uzao wa Mungu unakaa ndani yangu.
Ninakubali kweli ya kwamba uzao wa Mungu unakaa ndani yangu.
Kwa hiyo sitendi dhambi.
Kwa hiyo sitendi dhambi.
Siwezi kutenda dhambi.
Siwezi kutenda dhambi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ninakataa kutenda dhambi.
Ninakataa kutenda dhambi.
Ninakataa kutenda dhambi.
Ninakataa kutenda dhambi.
Ninakataa kuwaza mambo ya dhambi.
Ninakataa kuwaza mambo ya dhambi.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sitendi dhambi.
Sitendi dhambi.
Ninakataa mawazo ya dhambi.
Ninakataa mawazo ya dhambi.
Ninakataa hisia za dhambi.
Ninakataa hisia za dhambi.
Ninakataa mazungumzo yenye dhambi.
Ninakataa mazungumzo ya dhambi.
Ninakataa mawazo ya dhambi.
Ninakataa mawazo ya dhambi.
Ninakataa mienendo ya dhambi.
Ninakataa mienendo ya dhambi.
Ninakataa mazingira ya dhambi.
Ninakataa mazingira ya dhambi.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sitendi dhambi.
Sitendi dhambi.
Mimi sitendi dhambi.
Mimi sitendi dhambi.
Ninakataa uongo ya kwamba sihitaji kujilinda, lakini ninakubali kweli ya kwamba ninajilinda na mwovu aniguse.
Ninakataa uongo ya kwamba sihitaji kujilinda. Nakubali kweli ya kwamba ninajilinda na mwovu aniguse.
Ninakubali kweli ya kwamba ninajilinda na mwovu aniguse.
Ninakubali kweli ya kwamba ninajilinda na mwovu aniguse.
Katika jina la Yesu Kristo.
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 Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Sipo chini ya sheria, bali nipo chini ya neema.
Sipo chini ya sheria, bali nipo chini ya neema.
Kwa hiyo dhambi hainitawali.
Kwa hiyo dhambi hainitawali.
Dhambi hainitawali mimi, kwa sababu sipo chini ya sheria, bali nipo chini ya neema.
Dhambi hainitawali mimi. Kwa sababu siko chini ya sheria, bali nipo chini ya neema.
Tabia mbaya hazinitawali mimi, kwa kuwa sipo chini ya sheria, nipo chini ya neema.
Tabia mbaya hazinitawali mimi. Kwa kuwa siko chini ya sheria, nipo chini ya neema.
Mawazo mabaya yanitawali mimi, tamaa mbaya hazinitawali mimi, kwa sababu sipo chini ya sheria, nipo chini ya neema.
Mawazo mabaya yanitawali mimi. Tamaa mbaya hazinitawali mimi. Kwa sababu siko chini ya sheria, nipo chini ya neema.
Utakatifu unanitawala, tabia nzuri zinanitawala, mambo ya rohoni yananitawala, mambo ya mbinguni yananitawala, mawazo ya mbinguni yananitawala, tabia za mbinguni zinanitawala.
Utakatifu unanitawala. Tabia nzuri zinanitawala. Mambo ya rohoni yananitawala. Mambo ya mbinguni yananitawala. Mawazo ya mbinguni yananitawala. Tabia za mbinguni zinanitawala.
Katika jina la Yesu Kristo, ninapinga tabia za mwili, ninapinga tabia za kidunia, ninapinga tabia za kishetani.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninapinga tabia za mwili. Ninapinga tabia za kidunia.
Ninaweka mwili wangu juu ya madhabahu ya Mungu kuwa sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Ninaweka mwili wangu juu ya madhabahu kuwa sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Ninautesa mwili wangu, ninauweka chini.
Ninautesa mwili wangu, ninauweka chini.
Ninakataa uongo ya kwamba mwili wangu unatakiwa kudekezwa.
Ninakataa uongo ya kwamba mwili wangu unatakiwa kudekezwa.
Hapana, mwili wangu unatakiwa kuteswa, kuwekwa chini, kwa maana uharibifu hautarithi uzima.
Hapana. Mwili wangu unatakiwa kuteswa, kuwekwa chini, kwa maana uharibifu hautarithi uzima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Umetoka mavumbini, utarudi mavumbini, hauwezi kunisaidia.
Umetoka mavumbini, utarudi mavumbini. Hauwezi kunisaidia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mwili wangu utabaki kuwa mtumwa siku zote za maisha yangu.
Mwili wangu utabaki kuwa mtumwa siku zote za maisha yangu.
Mwili wangu utabaki kuwa mtumwa siku zote za maisha yangu.
Mwili wangu utabaki kuwa mtumwa siku zote za maisha yangu.
Sitakupa ubwana, sitakupa utawala, sitakuruhusu uongoze maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sitakupa ubwana, sitakupa utawala, sitakuruhusu uongoze maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwili wangu hautaruhusiwa kuongoza maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwili wangu hautaruhusiwa kuongoza maisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwili wangu utabaki kuwa nyumba ya ibada tu, utabaki kuwa makao ya Mungu tu, utabaki kuwa nyumba ya utukufu wa Mungu tu, utabaki kumtukuza Mungu tu.
Mwili wangu utabaki kuwa nyumba ya ibada tu, utabaki kuwa makao ya Mungu tu, utabaki kuwa nyumba ya utukufu wa Mungu tu, utabaki kumtukuza Mungu tu.
Ninakataa mwili wangu kutukuza kazi za dunia.
Ninakataa mwili wangu kutukuza kazi za dunia.
Ninakataa mwili wangu kutukuza kazi za shetani.
Ninakataa mwili wangu kutukuza kazi za shetani.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba Yesu alitoa udhaifu wangu na kuchukua magonjwa yangu.
Ninakubali kweli ya kwamba Yesu alitoa udhaifu wangu na kuchukua magonjwa yangu.
Ninakataa uongo ya kwamba kuumwa ni kawaida ya mwanadamu.
Ninakataa uongo ya kwamba kuumwa ni kawaida ya mwanadamu.
Ninakataa uongo.
Ninakataa uongo.
Sikuumbwa na magonjwa.
Sikuumbwa na magonjwa, sijaokolewa na magonjwa.
Sijaokolewa na magonjwa. Maisha yangu nimempa Yesu mponyaji.
Maisha yangu nimempa Yesu mponyaji.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakubali ukweli ya kwamba Yesu alitoa udhaifu wangu, alichukua magonjwa yangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba Yesu alitoa udhaifu wangu, alichukua magonjwa yangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba hakuna magonjwa kwangu wala hakuna udhaifu kwangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba hakuna magonjwa kwangu wala hakuna Udhaifu kwangu, kwa sababu Yesu alitoa.
Kwa sababu Yesu alitoa. Ninakubali ukweli ya kwamba magonjwa na udhaifu havina sehemu kwenye maisha yangu, kwa sababu Yesu alivitoa, aliviondoa.
Ninakubali ukweli ya kwamba magonjwa na udhaifu havina sehemu kwenye maisha yangu, kwa sababu Yesu alivitoa, aliviondoa.
Yesu aliniondolea ugonjwa wote katika jina la Yesu Kristo.
Yesu aliniondolea ugonjwa wote katika jina la Yesu Kristo.
Ninakubali ukweli ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa.
Ninakubali ukweli ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa.
Ninakataa uongo ya kwamba Yesu ataniponya.
Ninakataa uongo ya kwamba Yesu ataniponya.
Ninakubali ukweli ya kwamba Yesu aliniponya.
Ninakubali kweli ya kwamba Yesu aliniponya.
Kwa kuwa aliniponya, mimi ni mzima sasa na nitakuwa mzima milele yote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa kuwa aliniponya, mimi ni mzima sasa na nitakuwa mzima milele yote katika jina la Yesu Kristo.
Ninakataa kuumwa, ninapinga magonjwa, ninakemea magonjwa, ninayakataa magonjwa, ninayazuia magonjwa, ninayapinga magonjwa.
Ninakataa kuumwa, ninapinga magonjwa, ninakemea magonjwa, ninayakataa magonjwa, ninayazuia magonjwa, ninayapinga magonjwa.
Niko kinyume na magonjwa, niko kinyume na magonjwa, ninayakataa magonjwa.
Niko kinyume na magonjwa, niko kinyume na magonjwa, ninayakataa magonjwa.
Ee ugonjwa, hauna mamlaka kwenye maisha yangu.
Ee ugonjwa, hauna mamlaka kwenye maisha yangu.
Toweka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Toweka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Ninakukausha kwa jina la Yesu, ninakung'oa ukatupwe baharini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninakukausha kwa jina la Yesu. Ninakung'oa ukatupa baharini kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ng'oka ukatupwe baharini. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, magonjwa ya kawaida na yasiyo ya kawaida, magonjwa ya kudumu na magonjwa ya vipindi, magonjwa mepesi na magonjwa mazito, yanayojulikana na yasiyojulikana, yote kwa jina la Yesu, yote kwa jina la Yesu.
Ng'oka ukatupa baharini. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu, magonjwa ya kawaida na yale yasiyo ya kawaida, magonjwa ya kudumu na magonjwa ya vipindi, magonjwa mepesi na magonjwa mazito, yanayojulikana na yasiyojulikana, yote kwa jina la Yesu, yote kwa jina la Yesu.
Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba niliponywa na Yesu, mimi ni mzima kabisa, nina uzima wa Mungu, nina uzima wa Mungu.
Ninakubali ukweli ya kwamba niliponywa na Yesu, mimi ni mzima kabisa, nina uzima wa Mungu, nina uzima wa Mungu.
Ninakubali kupona, ninakubali kuwa mzima, ninakubali kutawala katika uzima, ninakubali kuwa mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakubali kupona, ninakubali kuwa mzima, ninakubali kutawala katika uzima, ninakubali kuwa mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakubali kweli ya kwamba ni mapenzi ya Mungu niwe na uzima kisha ninao.
Ninakubali ukweli kwamba ni mapenzi ya Mungu niwe na uzima kisha ninao tele.
Ninakataa uongo ya kwamba si mapenzi ya Mungu mimi nipone.
Ninakataa uongo ya kwamba si mapenzi ya Mungu mimi nipone.
Ninakataa uongo ya kwamba baba yangu anatumia magonjwa kunifundisha.
Ninakataa uongo ya kwamba baba yangu anatumia magonjwa kunifundisha.
Ninakataa uongo ya kwamba baba yangu anatumia magonjwa kunifundisha.
Ninakataa uongo ya kwamba baba yangu anatumia magonjwa kunifundisha.
Hapana, baba yangu anatumia neno.
Hapana. Baba yangu anatumia neno.
Amesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, amekamilishwa, atende kila kazi njema.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu.
Baba yangu hatumii magonjwa, anatumia neno.
Baba yangu atumie magonjwa, anatumia neno.
Ninakataa uongo ya kwamba Mungu wa mbinguni anatumia magonjwa kufundisha, anatumia magonjwa kuonya.
Ninakataa uongo.
Ni uongo.
Ni uongo.
Ninaamuru leo uongo aina hii na wowote unaofanana nao, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru leo uongo aina hii na wowote unaofanana nao, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Sitakubembeleza tena, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sitakupembeleza tena. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba wa mbinguni ananionya kwa neno, ananirudi kwa neno, ananifundisha kwa neno, ananirekebisha kwa neno, ananifundisha kwa neno, tena kwa Roho wake ananifundisha.
Baba wa mbinguni ananionya kwa neno, ananirudi kwa neno, ananifundisha kwa neno, ananihekimisa kwa neno, ananifundisha kwa neno, tena kwa Roho wake ananifundisha.
Sikubali magonjwa kwa jina la Yesu.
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 Yesu alidhihirisha apate kuvunja kazi za shetani.
Yesu alidhihirishwa ili apate kuvunja kazi za shetani.
Magonjwa yamevunjwa na Yesu.
Magonjwa yamevunjwa na Yesu.
Kila ugonjwa umevunjwa na Yesu.
Kila ugonjwa umevunjwa na Yesu.
Kila dhambi imevunjwa na Yesu.
Kila dhambi imevunjwa na Yesu.
Kila laana imevunjwa na Yesu.
Kila laana imevunjwa na Yesu.
Kila hofu imevunjwa na Yesu.
Kila hofu imevunjwa na Yesu.
Kila umasikini umevunjwa na Yesu.
Kila umaskini umevunjwa na Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa uongo ya kwamba
Ninakataa uongo ya kwamba
ukiwa Mtanzania unapaswa kuwa maskini.
ukiwa Mtanzania unapaswa kuwa maskini.
Huu ni uongo na mimi naukataa katika jina la Yesu.
Huu ni uongo na mimi naukataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa kila uongo ambao unasema ya kwamba mimi ni maskini.
Ninakataa kila uongo ambao unasema ya kwamba mimi ni maskini.
Iwe ni mazingira, iwe ni historia, iwe ni matukio, iwe ni muonekano wowote wa kimaskini, ninaukataa kwa jina la Yesu.
Iwe ni mazingira, iwe ni historia, iwe ni matukio, iwe ni muonekano wowote wa kimaskini, ninaukataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi ni maskini.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi ni maskini.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila hali ya umaskini.
Ninakataa kila hali ya umaskini.
Ninakataa kila mazingira ya umasikini.
Ninakataa kila mazingira ya umaskini.
Nakataa kila hisia za umasikini.
Ninakataa kila hisia za umaskini.
Nakataa kila mienendo ya kimasikini.
Ninakataa kila mienendo ya umaskini.
Nakataa kila mawazo ya kimaskini.
Ninakataa kila mawazo ya kimaskini.
Nakataa kila hisia za kimaskini.
Ninakataa kila hisia za kimaskini.
Nakataa kila maongezi ya kimaskini.
Ninakataa kila maongezi ya kimaskini.
Nakataa kila safari za kimaskini.
Ninakataa kila safari za kimaskini.
Ninakataa kufanya kazi kimaskini.
Ninakataa kufanya kazi kimaskini.
Nakataa kupanga mipango kimaskini.
Ninakataa kupanga mipango kimaskini.
Nakataa kushiriki mambo ya kimaskini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakubali ukweli ya kwamba Mungu Baba wa mbinguni amenipa uwezo wa kuwa tajiri ili alithibitisha agano lake.
Ninakataa kushiriki mambo ya kimaskini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakubali ukweli ya kwamba Mungu Baba wa mbinguni amenipa uwezo wa kuwa tajiri ili alithibitisha agano lake.
Baba wa mbinguni anataka athibitishe agano lake kupitia mimi.
Baba wa mbinguni anataka athibitishe agano lake kupitia mimi.
Ninakubali kweli ya kwamba Baba wa mbinguni amenipatia uwezo wa kuwa tajiri ili nipeleke injili duniani kote.
Ninakubali kweli ya kwamba Baba wa mbinguni amenipatia uwezo wa kuwa tajiri ili nipeleke injili duniani kote.
Baba wa mbinguni amenipatia uwezo wa kuwa tajiri ili niweze kuwa baraka kwa watu wengi.
Baba wa mbinguni amenipatia uwezo wa kuwa tajiri ili niweze kuwa baraka kwa watu wengi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakubali kweli ya kwamba Yesu alifanyika masikini ingawa alikuwa tajiri, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umasikini wake.
Ninakubali kweli ya kwamba Yesu alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri, ili mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake.
Ninakubali kuwa tajiri, ninakubali kuwa tajiri, ninakubali mimi sasa, ninakubali ndio mimi ni tajiri, ninakubali ndio, ninakubali ndio mimi ni tajiri, ninakubali kuishi kitajiri, ninakubali kuwaza kitajiri, ninakubali kufanya kazi kitajiri, ninakubali kukubaliana makubaliano ya kitajiri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakubali kuwa tajiri, ninakubali kuwa tajiri, ninakubali mimi sasa, ninakubali mimi ni tajiri, ninakubali ndio, ninakubali mimi ndio mimi ni tajiri, ninakubali kuishi kitajiri, ninakubali kuwaza kitajiri, ninakubali kufanya kazi kitajiri, ninakubali kukubaliana makubaliano katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakubali ya kwamba Baba wa mbinguni ananipatia utajiri ili niweze kutumia kwa furaha na kuwa baraka kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakubali ya kwamba Baba wa mbinguni ananipatia utajiri ili niweze kutumia kwa furaha na kuwa baraka kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa uongo ya kwamba chochote kinachotokea duniani lazima nikifahamu.
Ninakataa uongo ya kwamba chochote kinachotokea duniani lazima nikifahamu.
Huu ni uongo.
Huu ni uongo, hakuna anayefahamu.
Hakuna anayefahamu, hakuna anayeweza kufahamu vyote vinavyotokea. Katika jina la Yesu ninakubali ukweli ya kwamba ni lazima nipokee taarifa kutoka Mungu.
Katika jina la Yesu. Ninakubali ukweli ya kwamba ni lazima nipokee taarifa kutoka mbinguni.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi nimeunganika na Bwana, mimi ni roho moja naye.
Ninakubali ukweli ya kwamba nimeunganika na Bwana, mimi ni roho moja.
Ninakubali ukweli ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba Roho ya Mungu anakaa ndani yangu.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi mtoto wa Mungu ninaongozwa na Roho.
Ninakubali ukweli ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, ninaongozwa na Roho wa Mungu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi naongozwa na hisia zangu, ninaongozwa na mambo ninayoyaona, ninaongozwa na desturi za wanadamu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi ninaongozwa na hisia zangu, ninaongozwa na mambo ninayoyaona, ninaongozwa na desturi za wanadamu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi wa kuendelea kuongozwa na tabia za kabila langu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi ni kuendelea kuongozwa na tabia za kabila zangu.
Ninakataa uongo ya kwamba mimi wa kuendelea kuongozwa na tabia za Kitanzania.
Ninakataa uongo ya kwamba
Ninakataa uongo ya kwamba mimi wa kuendelea kuongozwa na mazoea.
mimi kuendelea kuongozwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sitaki tena.
Sitaki tena.
Nakataa uongo huu.
Nakataa uongo huu.
Sitaki uongo wa aina hii. Mimi nakubali sasa kuongozwa na Roho. Sauti yake ninaijua, sauti yake ninaisikia, sauti yake ninaifuata.
Sauti yake naijua, sauti yake naisikia, sauti yake naifuata.
Ninaijua sauti ya Baba yangu, ninaisikia sauti ya Baba yangu, ninaifuata sauti ya Baba yangu.
Naijua sauti ya baba yangu, naisikia sauti ya baba yangu, naifuata sauti ya baba yangu.
Sauti za wageni ninazikataa, sauti za uongo, sauti yoyote ya ugeni, iwe ni katika mwili wangu ninaikataa, iwe ni katika hisia zangu ninaikataa.
Sauti ya wageni ninazikataa. Sauti yoyote ya ugeni iwe katika mwili wangu ninaikataa, iwe katika hisia zangu ninaikataa.
Sauti yoyote ya wageni katika tabia zangu ninaikataa.
Sauti yoyote ya wageni katika tabia zangu ninaikataa.
Sauti yoyote ya wageni katika maamuzi yangu ninaikataa.
Sauti yoyote ya wageni katika maamuzi yangu ninaikataa.
Sauti yoyote ya ugeni katika kazi zangu, katika majukumu yangu ninakataa katika jina la Yesu.
Sauti yoyote ya ugeni katika kazi zangu, katika majukumu yangu ninakataa katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Asante Baba.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Uendelee tu kuona uongo wowote. Kuna uongo mwingi sana ambao unapita katika maisha yako. Haleluya. Haleluya wapendwa. Bwana asifiwe. Tumeshamjua yule ndugu anaitwa Jabez. Yeye uongo ulikuwa unaendelea kwenye maisha yake mpaka alipewa jina. Amina. Lakini aliamua hapana, sitakubaliana na uongo. Amen. Haleluya. Inawezekana. Sawa mpendwa? Kwa hiyo usipuuzie. Hii safari ya siku 40 usiipuuzie. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii safari ya siku 40 usiipuuzie. Amen.
Amen.
Usipuuzie. Inawezekana kuna kaeneo fulani hivi unadanganya. Wengine wanadanganya kwamba unajua kwa sababu huna elimu ndio maana huwezi kufikia hapa. Chukua neno la Mungu shughulikie kwa siku 40. Haleluya.
Amen.
Wengine wanasema unajua kwa sababu huna kazi. Chukua kweli ya Mungu shughulikie kwa vitu siku 40 mbele yako. Shughulikia kweli, yani asubuhi, mchana, jioni, usiku, shughulika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzoni hutaona kama kuna kitu kinatokea. Lakini ukiendelea tu, baada ya muda utaanza kuona.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Ni ya muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Unajua kama Musa alipoenda kule mlimani, Mungu alikuwa anamuonyesha kwa zile siku 40, alikuwa anamuonyesha mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliporudi akamwambia, nenda kafanye kwa mfano wa kile ulichoona. Wewe unafikiri saizi hapa wewe uonyeshwe? Musa yeye hakuwahi kuwa architect hata mara moja. Kabla kuja pale alikuwa ametoka kuchunga mbuzi. Wewe umetoka kuchunga mbuzi, uonyeshe jengo mara moja hapo, utaona kulijenga. Alionyeshwa yaani siku zote 40. Haleluya.
Amen.
Alionyeshwa kiasi kwamba alikuwa anajua hadi zile zilizopindwa ziko ngapi. Amen. Alikuwa anajua yani hii japo unaona hapa hivi zimewekwa wekwa tu. Tunaona ukiangalia kama hapa. Ukiangalia kutoka hapa mpaka hapa na mpaka hapa sio sawa. Kutoka hapa mpaka hapa sio sawa, kutoka hapa mpaka hapa. Ndio. Haleluya.
Amen.
Mambo ya mbinguni hayako hivyo. Umeweka tu hivi. Hapana, mambo ya mbinguni yani kutoka hapa mpaka hapa ni sawa. Sawa, sawa. Na yani amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba kama huku ziko tatu, basi na huku tatu, tatu. Amen.
Amen.
Hata zile rangi, unaona rangi zilikuwa na mpangilio wake, rangi za mbinguni. Kwamba inaanza rangi hii, inafuata rangi hii, inafuata rangi hii. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unawaza yale yote alionyeshwa tu mara moja hivi akayajua. Ni siku 40 usiku na mchana ndio anaonyeshwa hivi akiwa hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Hali hatikisiki, anaangalia hiyo tu siku 40. Ukifanya hivyo, nikwambia hakuna mtu anaweza kubadilisha kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa sababu zile siku 40 haikuwa kupata zile amri. Sababu zile amri si zile aliandika tu, hata alipovunja akarudi zikaandikwa tena. Amina. Haleluya.
Amen.
Lakini alionyeshwa mambo. Biblia inasema nakala za mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alipoenda kule jangwani ilikuwa ni siku ngapi? 40. Anakaa na maneno mangapi? Matatu. Mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku 40 yuko na mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Na baada ya siku 40 akajaribiwa kwenye hicho kama wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini shetani anaanza kumtest basi? So ndio alichokuwa nacho siku zote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata wewe ukisimama kwenye hii utaanza kuguswa huko. Haleluya. Lakini angalia baada ya Yesu kutoka kule, ilikuwa kila mara, mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu amekuja. Haleluya. Mungu akamtoa mwanae wa pekee, mwana wa Mungu. Kila mara mwana wa Mungu. Uzima ulikuwa kwa Baba, akampa mwana kwa uzima. Mwana anampatia kila mwana. Mwana amepewa mamlaka. Mwana ndo ameona. Mwana. Haleluya.
Amen.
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 Sasa kama Yesu ambaye ni Mungu alipokuwa kwenye mwili alihitaji kuwa na kampeni ya siku 40. Haleluya.
Amen.
Na wewe umezaliwa na Mungu lakini uko kwenye mwili unahitaji kampeni ya siku ngapi? 40 na masiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio sheria lakini ni tabia nzuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna maeneo kama utayashughulikia kweli utakuja kuona kama kweli ukiwa mwaminifu ya kwamba kila siku, kila siku, hata kama pengine hiyo kweli unaishughulikia ni sentensi moja. Amen.
Amen.
Sio lazima ziwe sentensi nyingi kama ambavyo tumesema. Inawezekana ikawa ni sentensi moja tu ya kweli. Haleluya.
Amen.
Ambao unaamua hii mimi, yaani kila siku asubuhi Mchana, jioni ninayo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Chukua zile kweli na baki nazo muda wowote, uwe nazo, endelea nazo, endelea nazo, endelea nazo, kiuaminifu kabisa, faithfully. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hicho Mungu alisema kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, akamwambia kwa hodari tunga ushujaa Mungu, hiki kitabu kisiondoke kinywani. Haleluya.
Amen.
Alisema kisiondoke kinywani, halafu tafakari, waza, kumbuka kumbuka maneno yake mchana na usiku. Maana ulale hivi, amka usiku, fanya ile kazi. Haleluya. Amen. Lala tena, amka usiku, fanya ile kazi. Lala tena, amka usiku, fanya ile kazi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Fanya tu kiuaminifu, utashangaa. Wakati baba alikuja hapa, alikuja akiwa amekata tamaa kabisa. Alikuja akasema, mimi naomba nikupatie, waambie kaka zako waje, nataka niwapatie wosia wako. Yaani hali ilikuwa ni mbaya. Yaani wakati mwingine usiku, yaani mpaka unaona humu ndani mpaka na wazee. Sasa ndio hapa ndani kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua unaomba mpaka Mungu unamuomba kurehemu kwamba sasa isitokee humu ndani. Yaani kama inatokea lakini sio humu ndani sasa. Haleluya.
Amen.
Amen. Mpaka ile simu yangu nyingine ilikuwa kabisa ina ratiba za usiku. Usiku ule ilikuwa kuna muda wa kuamka, niweka mle ratiba za kama nikiamka ule muda kwenye ile simu nimeshasema nitafanya nini na nini na nini tena na nini na nini. Nilikuwa namwamsha usiku wakati mwingine hata mara tatu mara nne, hata kama amelala, lakini wakati mwingine alikuwa hajalala. Lakini kama amelala kwa mwanzoni, kwa nini baadaye hapana amelala, hata ukimwamsha anapata tabu. Ndio tunarudia maneno ya Bwana. Analala, tunamwamsha tena, tunarudia maneno ya Bwana. Bwana asifiwe. Na mchana ilikuwa kama mimi natoka, mtu anayekuwepo pale namwambia baada ya muda fulani ukae naye, urudi naye. Baadaye kama anafanya mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magonjwa mengine ambayo yani ameumwa toka mimi namfahamu yaliisha. Haleluya.
Amen.
Mpaka ameondoka. Yaani hakuondoka kwa ugonjwa ambao unasema ni ugonjwa serious. Yeye kwa naona tu amechoka. Hakuwa yeye anasema anaumwa, kwa naona kama amechoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akaondoka akiwa tu nyumbani. Sababu hakuwa na ugonjwa, kwa hiyo hata kwenda hospitali sasa tena. Yule kwa hiyo tunaenda kufanya. Hamna kinachouma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Lakini inahitajika kampeni. Yaani unahitaji wewe mwenyewe ufanye kampeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na labda mtu mwingine anaweza akasema, kwa nini unasema ni kampeni? Tu kwa sababu mnaona kampeni hizi zinafanyikaga huko, zinabadilisha watu. Waliotaka kumchagua Lowassa wanamchagua Magufuli. Si kampeni zinafanyaga. Ha? Haleluya.
Amen.
Si hata hapa sasa hivi mambo yametulia hivi. Zikianza kampeni watu wengi wanaanza kubadilisha maamuzi yao. Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda siku zote walikuwa wanawaza hivi, lakini baada ya kampeni wanasikia. Si unaona kampeni zinazofanyika. Si tunafanya kampeni hivyo kizembezee. Lakini wenyewe kufanya kampeni wanafanya kizembe. Watahakikisha unasikia, unaona, yani wataweka mabango, wataweka nini, wataweka barabarani, wataweka matisheti, wataweka sio na watu wanatengeneza matisheti ya gharama. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tengeneza kama unaweza tengeneza t-shirt, vaa t-shirt la namna hiyo.
Weka hata vibango hapo, weka kibango pale. Tena mbona tutaki mambo, mimi nakataa uongo, nakubali ukweli na mkaribia Mungu. Haleluya. Amen. Sitaki uongo mimi, nataka ukweli tu. Ukweli wa neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Yaani kuna watu unajua tunaposema kweli tunamaanisha neno la Mungu. Sio kwamba ukweli uanze kukulia masumu yako kama ni ya kweli, lakini kama sio hayako safi sio hayo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasema ukweli maana yake sasa ndio aanze kusimulia hata kama ni matakataka yote kwa sababu ni ya kweli. Hapana, kweli ya neno la Mungu. Sawa. Lakini tu Mungu wetu atusaidie. Tuwe waaminifu kwenye kazi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wako wengine hata mpaka hapa kuna uongo unaendelea ndani yao ya kwamba hata hili neno la leo watalisikia kwa uongo, wataliacha nyumbani hawatafanya kazi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio uongo wenyewe kushughulikia ya kwamba upokee neno hapo ufanyii chochote. Tulisema jana, hiyo ni mbaya sana kwa sababu unajidanganya wewe. Haleluya.
Amen.
Fungue mbele kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili na sura ya pili. Tutasoma hapa kuanzia mstari wa 16 na nitaendelea mpaka mstari wa 18. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, imani zetu zinapinduliwa. Kama imani ikipinduliwa, maana yake ni haitaweza kuleta matokeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Angalia kama nimepindua sana. Haleluya. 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 Ongeza Baba Yesu. Haleluya. Weka kabisa juu. Haleluya. Haleluya. Ongeza. Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini nini kimetokea? Nimepindua. Jitihada zote hazitaleta matokeo. Haleluya.
Amen.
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 Mpaka nifanyeje sasa? Nirudi tena pale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona ilivyo rahisi. Amen.
Amen.
Sasa anasema kuna vitu ambavyo vinapindua imani. Sio kama mtu anakuwa hana imani, anaye ila imepinduka. Haleluya.
Amen.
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 Atafanya jitihada za kuomba lakini imani imepinduka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atafanya jitihada za kusoma neno lakini imani imepinduka. Atafanya hata kazi lakini imani imepinduka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na anasema kinachopindua imani inatokana na nini? Kuikosa kweli. Haleluya.
Amen.
Na kukosa kweli kunatokea wapi? Maneno yasiyo na maana. Maneno yasiyo na maana yanasababisha uikose kweli. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kuna maneno yasiyo na maana hapo nasema ya kwamba wanasema hii ni njia ya utajiri, ni njia ya uongo. Si ndio? Sasa ukichukua hayo maneno utaikosa kweli. Haleluya. Amen.
Sababu iko kweli inasema nini? Ni injili ya Yesu kwamba mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyofanyika kwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini. Si ndio? Ndio anasema hiyo ndio neema. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa kama unaamini ya kwamba injili ya utajiri ni injili ya mashetani au injili ya uongo, itakuwaje? Imani yako itapinduka. Utaomba sana lakini utabaki kwenye umaskini. Amina. Haleluya. Utafanya kazi kwa bidii lakini utabaki kwenye umaskini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaendelea kutoa kwa bidii lakini utabaki kwenye umaskini kwa sababu imani imepinduka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na akasema hiyo inakuwa kama donda ndugu linaenea. Utaanza kuambukiza na wengine. Kwa mfano, katika watu ambao walipata madhara makubwa kwenye hilo eneo, mimi ni mmoja wapo. Kwa nilipolelewa kabla sijaokoka, nilikuwa nafundishwa sana ya kwamba yaani ukiwa maskini ndio unakuwa mnyenyekevu, maskini ndio mnyenyekevu, na ya kwamba ukiwa tajiri huwezi kwenda mbinguni kwa sababu afadhali ngamia anaweza kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa imeshibishwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa unajua baada ya kuja kujua kweli kwamba Joshua anajua miaka hiyo wale watu walikuwa wanatumia maprado. Eh? Yaani miaka hiyo Prado. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Land Rover. Nenda kanunua Land Rover sasa hizi. Sikuwa wananunua mpya. Wakija pale wana Land Cruiser. Haya Land Cruiser yanauza shilingi ngapi? Land Cruiser haya yale yako na top yake. Yanauza shilingi ngapi? Na angalia milioni 200 au 500. Kwa hiyo ndo maskini anatembelea. Sio maskini. Bwana asifiwe. Bwana anasema ni mtu maskini ndio unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yoshua atakuwa anakumbuka. Kwa ukienda kule kwao, sana kama maskini ndio unyenyekevu. Ukienda kwenye meza yao, meza ya breakfast tu imenona, iko vizuri. Walikuwa wanaagizia samaki kutoka huko, samaki wa bichi, wanawachoma, wanaweka kwenye mafuta, wanajua kutoka Dar es Salaam. Hawa samaki kutoka Dar es Salaam. Lakini umaskini ndio unyenyekevu. Ukiwa maskini ndio unaingia mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ikaathiri sana. Nilikuwa najua hivyo, yaani kwa muda mrefu sana nilikuwa najua hivyo kwamba yaani inabidi mtu wa maskini. Hata baada ya kuokoka hapo ngome kalibaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli ni nini? Chukua hatua kabisa kushughulikia hicho kitu. Kwenda kuangalia kweli za Mungu zinasema nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Ilikuwa kuna kipindi pale ilikuwa mtu hata akinipatia kitu kama kizuri sana, kina nini sikubali. Nakataa. Sema hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabisa ilikuwa nakataa. Na mwa kuna siku mtu anaenda kununulia nguo. Kanipeleka kwenye duka, ile duka ilikuwa na nguo zake bei sana. Mimi nikamwambia hapana, mimi sivai za dukani, mimi navaa za mtumba. Nikamkatalia kabisa, nikasema hapana, mimi sivai za dukani. Akashangaa. Nikaenda kwa kaninunulia za mtumba. Sasa nishaambiwa kwamba inabidi kuwa maskini ndio anakuwa mnyenyekevu. Lakini umeshakutana na maskini ni wanyenyekevu kweli? Ha? Kuna mmoja pale Baba Joshua anaopeleka hivi nyumbani, kutoka pale naomba baba. Ni mnyenyekevu yule Baba Joshua. Eh?
Ana 200 tu anahitaji, lakini ni kiburi, ni jeuri, yaani anaambiwa usifanye, anaendelea, usifanye, anaendelea, yaani anaendelea tu, hata akikataliwa anaendelea. Haleluya, Bwana asifiwe. Ishi ya kuwa mnyenyekevu au kutokuwa mnyenyekevu haina mahusiano na utajiri au umaskini. Haleluya.
Amen.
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 Haina uhusiano. Mtu anaweza akawa tajiri akawa na kiburi, anaweza akawa maskini akawa na kiburi. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa wanasema kwamba ukiwa na utajiri utakuwa unakuwa ni mtu una tamaa. Wewe hivyo wenye tamaa, wewe unakutana na maskini mwenye tamaa? Umekutana naye huja? Eh? Maskini hivyo wewe anika nguo zako huko. Nenda kaone kama maskini hawana tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sema nguo umeanika pale. Anapita anaenda nazo tu. Anasema afadhali wewe na huyo utakuwa huna tamaa. Mimi walikuwa wananiibia simu zangu, sikuwahi kuibiwa na tajiri hata mara moja. Walikuwa wananiibia wote, hadi wengine hata viatu hawana. Lakini wanaiba simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisemi ya kwamba hakuna matajiri wezi wapo, lakini na maskini wao wenyewe wezi wapo. Si ndio? Kwa hiyo ishu ya kwamba mtu kuwa mwizi, utajiri hauhusiani. Yaani unaweza kuwa tajiri kwa mwizi na kitu unaweza kuwa maskini kwa mwizi. Labda pengine tofauti ni kwamba watabadilisha tu jina. Ukiwa tajiri watasema labda fisadi, alafu ukiwa maskini watasema labda kibaka. Lakini wote ni kitu kimoja tu. Wote ni wezi tu, wamefanya dhambi ya kuiba. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna uongo ambao lazima ushughulikiwe, sio vinginevyo unapindua imani yako. Haleluya.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Maneno yasiyo na maana usiyapokee, kwa sababu yatapindua imani yako, na imani yako ikipinduliwa haitaweza kupokea, kwa sababu anasema kitabu kile cha Wagalatia sura 3 mstari wa 14, ili baraka za Ibrahimu zipate kuwafikiria mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa kama imani yako imepinduka, labda tungechukua kwamba hii ndio labda imani yako ndio hii, ndio? Sasa imepinduka huku ndio kumekuja hapa, hapa hapa ndio kumekuwa kwa huku. Sasa inabidi kupokea, unapokea hii, katapokea. Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Haiwezekani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima imani yetu ikae mahala pake, na kinachoweka mahala pake ni neno la Mungu. Kinachoondoa imani yetu mahala pake ni maneno yasiyo na maana. Maneno yote yasiyo na maana. Wewe unasema pia kwamba hamna shida, mimi naangalia tu taarifa za habari. Ina maana kwako? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana kwako? Mungu alisema watu ambao hawapendi ukweli, ambao hawapendi kweli, kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 tutasoma hapa kuanzia mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Haleluya. Unajua mara nyingi watu tunajifurahisha katika nini? Udhalimu. Tunaacha kuikubali kweli. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukiikubali kweli utapata kuokolewa, utapata kutolewa kwenye hiyo hatari, utapata kutolewa kwenye hilo janga, utapata kutolewa kwenye hicho kifungo kama utaikubali kweli. Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi walioamini, neno langu likikaa ndani yenu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli mnayoifahamu itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini inaanza na nini? Neno langu likae ndani yenu. Halafu inafuata uwe mwanafunzi wa hilo neno. Halafu sasa ndio utafahamu kweli. Kwa ukitaka kufahamu kweli kuhusiana labda na tabia yako, kwanza neno likae wapi? Ndani. Haleluya.
Amen.
Halafu likishakaa ndani, ruhusu ile neno lianze kukufundisha namna ya kuenenda. Likianza kufundisha ndio utajua ukweli kuhusiana na tabia zako. Haleluya.
Amen.
Na ule ukweli utakao ufahamu kuhusiana na tabia zako ambazo zimetokana na huo mchakato, utakuweka huru kabisa. Wako watu wengine ambao wana tabia zinarudia rudia. Alitubu jana, lakini anakaa mwezi mmoja anarudia tena. Amen. Haleluya. Ujue huyu ya kwamba uongo uliendelea kubaki hata kama alifanya toba, lakini kuna uongo uliendelea kubaki.
Amen.
Ukaanza kumfundisha namna ya kuenenda, akajikuta amerudi kuamua kama alivyoamua mara ya kwanza, kitu kabisa ni vibaya. Bwana asifiwe. Sasa inawezekana ukashughulikia haya, neno lisiondoke kinywani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno lisiondoke kinywani, tafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa huko, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ndio Mungu anatuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema kwenye kitabu kile cha Zaburi, tunajua Zaburi moja, katika Zaburi sura ya kwanza kabisa, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Tunapenda hiyo basi, si ndio? Kila tunachofanya kifanikiwe tunapenda, lakini inaanza huko, toke kwenye baraza la wenye mizaha, toke kwenye njia za wakosaji, toke kwenye mashauri ya wasio haki. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanaona afadhali wa Google kuliko kumuuliza Roho Mtakatifu. Unapoguga unapata ushauri kutoka kwa nani? Mwenye haki, asiye haki, wasio haki, ambapo Bwana alisema utoke huko, si ndio?
Asiye haki. Amen.
Hata kama ni ushauri mzuri, utakuingiza gerezani. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Nenda kapige magoti, nenda kakae kwenye, nyenyekee chini ya mkono wa Mungu, sikiliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi wanapenda wapate tu kwa sababu kuna mtu hajaokoka, hawezi kuwa na kitu bora kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Kwa hata kama kikupa kitu, nenda nacho kwenye maombi kwanza. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna yako mambo mengine yanafanya kazi kwa watu ambao hawajaokoka, kwa sababu ndio wako kwenye huo ufalme, lakini ikija kwenye ufalme huu mwingine hayafanyi kazi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hata katika nchi kuna mambo anafanya kazi Tanzania hayawezi kufanya kazi Ulaya. Amin.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukilazimishia, kwa mfano maeneo ambayo mimi nimelelewa, ukilazimishia kupanda mpunga kule, wewe unajidanganya. Ukipanda mpunga yale majani yake yanastawi, yanakuwa mazuri sana, lakini ndani hapati kitu. Na wewe hutapata, yaani ndio hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sasa wewe unataka uchukue, umeona tu kwa sababu inastawi kwa watu wa dunia, unadhani kwamba itastawi kwako pia. Hapana, kanuni tofauti, ni falme mbili tofauti. Wao kwenye ufalme wa giza, wako kwenye ufalme wa nuru. Mambo ya gizani hayafanyi kazi nuruni, na mambo ya nuruni hayafanyi kazi gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Farao alikuwa na hekima, akasema kama hili neno ni Roho Mtakatifu amelileta, nani atakayeniweza kulisimamia? Yeye alikuwa na watu pale na expert wakubwa tu, akina Potifa wenyewe walikuwa vigogo wakubwa kabisa, Wanajua kusimamia mambo ya kitaifa. Lakini aliona ya kwamba kama hili jambo limetoka kwa Roho wa Mungu, nikimpa Potifa itakuwa failure. Haleluya.
Amen.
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 Akasema tutapata wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu yuko ndani, tumpe hili jambo alisimamie. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe huyu mtu amepata labda kwa kulonga, kwa kufanya nini, unaona linafanya kazi na unataka ulichukue. Eh? Itawezekana? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua ya kwako mwenyewe yanayotoka mahali patakatifu. Yuko Roho Mtakatifu akutusaidia katika udhaifu wetu. Lakini kikubwa, kataa uongo, kubali kweli, karibia. Baba Mungu, asante kwa leo na neema umetutosha. Namwombea kila mmoja wa watoto wako akubali kweli, akatae uongo na kukaribia.